Mheshimiwa Waziri Mkuu, niliyesimama mbele yako ni ndugu Jamali Juma Kuingwa. La kwanza, hongera sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kupata baraka ya kuteuliwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waziri Mkuu wa kwanza wa Tanzania, kura yake moja aliipatia wilaya ya Manyoni mbele ya msikiti ambako ni Julius Kambarage Nyerere. Aliipata kura moja ya gavana Kilimatinde na kisha akateuliwa na kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi na madai na serikali, madai matatu. Serikali naidai mwaka 2010 niliweza kulipa fedha ambayo ni milioni 4 kwa halmashauri ya wilaya ya Manyoni kwa kuomba kiwanja cha kujenga duka la fedha. Nilipewa kwa nyaraka, nikakabidhiwa kwa nyaraka 2015, naomba kuendeleza, wakaniambia kiwanja kimefutwa. Na hapo hapo wakaandika forgery ya document ambayo ninayo na nikamsainisha. Alivyosaini kwa mwandiko wake, nikaenda kwa wizarani. Wizarani wakanipa TP drawing original, wakaniambia kiwanja hicho hakijafutwa, document halali ni hiyo na risiti zako ni hizo. Na leo nimekabidhi nyaraka zote kwa senso. Lakini baada ya hapo mpaka leo nimesimama kwa mawaziri na mawaziri, nimesimama kwa wakurugenzi na wakurugenzi, hawataki kunipa haki yangu. Wakikaa pembeni wanasema yule yule yule. Nimelipa fedha kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na fedha hizo ni halali, hawataki kunipa na kwa risiti za serikali. Mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kaka yangu, ndugu yangu, hili ni kilio changu na kwa familia yangu. Nimejenga magodauni mawili toka Dar es Salaam mpaka tunafika Itigi, hakuna mgogoro ambao watu wamecheleweshwa kulipwa na serikali. Sisi watu wa Itigi tumeshindwa kulipwa toka 2023. Ninaidai serikali 1 billion ambayo ni nyaraka halali ya serikali imenipa kwamba watanifidia. Mafuta ya petroli ilikuwa 2300. Leo petroli 2500. Utanipaje thamani ya 2023? Na mpaka leo hawajatulipa. Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anatoa fedha, watu hawataki, rozi na wauma. Tulianza kujenga magodauni ya tope, tumejenga magodauni ya bloku na hawataki hilo. Lakini mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, stendi yetu tangu uhuru haina lami, haina chochote, taa mjini kule hakuna, taa ziko hapa katikati majengo. Mji wetu umegubikwa na wale wanaosema ardhi, wanadanganya watu, wapewe watu waliolipia. Wananchi wote hawa kero yao ni ardhi na ardhi yao ni haki yao. Shida kubwa ni ujanja ujanja tu ofisi ya ardhi. Na haya yalianza nyuma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema haya, ninakushukuru. Dodoma ni mji mkubwa, kuanzia sasa watamkie Dodoma wasifunge maduka Jumamosi asubuhi mpaka saa 6. Waache huru maduka asubuhi, tuende tukanunue, kwa sababu sisi tuko mashariki ya kwanza ya Singida. Asante Captain Luteni Kanali, mwandamizi Mwenge wa Uhuru, ndugu Jamali Juma Kuingwa.
Haya, asante. Haya, tusikilizane kidogo. Naomba tusikilizane kwanza. Hili la stendi nililiona. La stendi nililiona, nilimkabidhi mheshimiwa. Kuna hoja hapa ambazo mnaweza mkaona hazijasemwa, ni kwa sababu bado tuna msemaji wa mwisho, naibu waziri wa TAMISEMI. Kuna hoja za barabara, za TARURA, kuna hoja ya stendi, ameziorodhesha hoja kadhaa hapa. Kwa hiyo ile la stendi na hoja na, I mean, na la stendi na barabara za mitaa yetu atakuja asemee naibu waziri wa TAMISEMI. Sasa lile la deni la magodauni naangukia wizara ya, mlikuwa mnadai kwa halmashauri au wizara ya kilimo? Ni reli. Hilo nitakuomba nipate tu details zake ili niweze wenzangu ambao tuko nao tutaifuatilia kwa wizara ya kisekta. Lakini hili la kiwanja, meneja wa mkoa wa ardhi, hebu nitieni meneja wa ardhi wa mkoa, kamishna msaidizi, kamishna ardhi, fedha mlishapokea, kiwanja hamjampa ndugu yetu.
Lakini ni ngazi ya halmashauri,
Hii ni ngazi ya halmashauri, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili swala liko kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Manyoni, ndio alichukua ile eneo na kwa ajili ya kujenga, walisema amejenga benki.
na yeye alishalipia. Mkurugenzi afisa ardhi ndio yule aliyeenda kutoa hati. Nilivyokuwa nakuja nilimhurumia yule ndugu kwa hali yake ya afya, kwa sababu nilijua taarifa zangu nilizonazo kuna ubabaishaji mwingi sana wa ardhi hapa, mwingi. Sasa mkurugenzi, huyu ndugu alishalipia ardhi, mtamrudishia lini, mtampa lini ardhi yake?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo ambalo alikuwa amepewa ndugu yangu Jamali ni eneo ambalo liko kwenye eneo la satellite ambalo ndio umeelekeza tusubiri maagizo kutoka kwenye ofisi yako. Baada ya kuwa wameridhia labda kwamba tuendelee na utaratibu, atakabidhiwa maeneo yake na sisi tutalipia ile gharama ambayo alikuwa amelipia ya awali ili aweze kupata hati zake.
Ndio ile ambalo nimesema mkuu wa mkoa aendelee. Haya, mkuu wa mkoa atakuja kulishughulikia mara moja.
Asante Mheshimiwa.
Kishamaliza hii wiki ijayo mkuu wa mkoa atakuja. Atakuja mkuu wa mkoa. Atakuja mkuu wa mkoa, kama utahitaji tu fidia mtamalizana nalo hilo. Sasa nilitaka, kwa sababu hoja zingine zinajirudia, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri hajaeleza, nilitaka tumpe nafasi naibu waziri ya kueleza, lakini wakati naibu waziri anajiandaa tumsikilize yule mama, alafu wengine kuna hoja zingine hatujamaliza kwa sababu tumemgawana gawana, atamalizia naibu waziri hapo.
Asante mheshimiwa, nashukuru kwanza kwa ziara yako. Kwa hakika nashukuru sana na kufika hapa na kusikilizwa shida zangu. Shida yangu mikuu ni ardhi. Ardhi tulikuwa tunabishaniwa na jirani yangu, akasema pale kwake kuwashirikisha ardhi. Yule jirani yangu katika kuandika dokumenti zake zikaonyesha kiwanja anachodai ni pale anapoishi, wakampimia. Hatimaye sasa kule kwangu mimi nikajua kwamba kwa sababu eneo alizokuwa naelekeza ni kiwanja 11 tayari ameshapewa, ameshapimiwa. Tunakuja huku kwangu, hatimaye tunakuja huku kwangu nikaambiwa kwamba nenda katuletee dokumenti zako original. Naingia ndani, natoka, huyu Bwakila akanambia wa ardhi wa zamani wamekosea, ndipo nikakatiwa kiwanja changu akajenga. Baada ya siku tatu tu mtu akaanza na kujenga. Nimehangaika sana mheshimiwa, nimehangaika maofisi yote, mkurugenzi anajua hili, ofisi ya afisa tawala analijua hili. Nimehangaika mpaka naambiwa kwamba baraza ya kata nikienda narudishwa. Nimehangaika sana kupigania haki yangu.
Haya, nimekupata. Kwa sababu mkurugenzi yuko hapo hapo pembeni, hebu kaa naye pembeni hapo ili mkurugenzi limalize hilo, ameshangaika sana, na meneja yuko, na kamishna msaidizi yuko hapo. Nilitaka nielekeze hivi kwa sababu bado kuna mtoa hoja kutolewa ufafanuzi mmoja wa hoja haujatolewa. Niombe hili kundi hili wasogezeni hapa, ni watume mawaziri waje hapo wagawane, wasikilize hizi hoja.